Bonface Masiga mwenye umri wa miaka 23 huanza siku yake kwa kutafuta nyasi za kutumia katika usanii wake. Anasema hagharamiki kupata nyasi, maanake zinapatikana kwa urahisi. Baada ya kuzikata, anazichonga vizuri na kurejea na kufanyia usanii wake anakoishi mtaa wa Langas mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Anatumia nguo kuukuu au zile alizonunua kwa bei rahisi na mbao.
Hizi ni nguo nachukua na bei kidogo hapa hivi 20, 10. Sasa longi kama imeraruka pale ukienda ni shilingi 10 hivi, ama unaenda kwa fundi zile zimekaa huko sana. Badala ya zirusha na kuuzia na ile bei nadhifu.
Kisha usanii unaanza.
Nikakuja nikaona kuna nyasi, kuna type ya art inaitwa nyasi. Sasa nikafanya research ni ya kubandika vitu. Sasa baada ya kugundua kuna unaweza bandika vitu, nikaanza na vitu kama nini ya ndizi hivi, fiber ya ndizi, kutumia ndizi, nikaona si haitoi ile picha nzuri na tena si unique. Nikafikiria kitu kingine unaweza tumia mbadala. Nikaonanga nyasi unapita nini ziko tu hapo. Unapita ziko. Lakini sasa nikakuja nikasema hizi nyasi nikifikiria vizuri, si badala ya kutumia hizi fiber ya ndizi, si naweza tumia hii nyasi. Nikachukua mara ya kwanza nikajaribu. Unajua kujaribu ile ya kwanza ilikuwa tu kujaribu, si kufanya, kujaribu. Katika hiyo kujaribu nikaona inakaa unique, inakaa natural, alafu ina shine. Ikiwa hata mbali kabisa unaweza iona hiyo ni picha. Unaweza dhani, wengine wanadhani painting lakini si painting.
Anachonga nyasi kwa umbo analotaka na kisha kwa ustadi mwingi kuanza kubandika kwa mbao iliyofunikwa kwa kitambaa au kiraka cha nguo. Masiga aligundua kipaji chake cha usanii lini?
Usanii nimeanza mwaka wa 2010 nikiwa kidato cha 3. Wakati huo ilikuwa nasoma shule moja ilikuwa inaitwa Sigalame. Sasa baada ya kutoka katika shule hiyo kulingana na hali ya karo, nikaenda shule nyingine ambayo ilikuwa inaitwa shule ya wilaya ya Nambale, Nambale Urban. So baada ya kwenda hapo changamoto zikawa ni mingi mno, maanake unahitaji kukula, kufanya nini, alafu karo pia bado ni shida.
Matokeo yanakuwa ni mchoro huu unaopendeza. Bei ya kila mchoro inatofautiana na kiwango cha usanii uliotumiwa.
Picha nalingana na huwa nauza kulingana na vile nimeifanyia kazi. Kuna ile nauza mpaka 1000 na wakati mwingine nauza mpaka 3000, stock ikiwa nzuri.
Mwenyewe anafahamu aina ya nyasi inayompa matokeo anayotaka.
Picha kama hii kudifferentiate parts ambayo tunatumia sasa hiyo penye brown na white hizo. Hiyo ndio difference inaleta tu na maturity na ile period imekaa kwa shamba.
Masiga anayetamani kuwa mhandisi hakufanikiwa kuendelea na masomo baada ya kidato cha 4, lakini hajakata tamaa. Anataka kuhifadhi pesa za kutosha kumwezesha kuendelea na masomo ya chuoni kando na kuwasaidia nduguze 6 wadogo.
Ni karo ndio natafuta nikifanya. Mwaka jana ndio niliamua sasa mwaka jana kwamba nitaifanya hii kazi, niweke pesa ambayo nimekuwa nikifanya, nimeweka pesa kidogo ili sasa ile nimepata ile inatosha, yani kuanzisha hata kama itakuwa ngumu lakini nianzishe alafu niendelee na masomo. Naomba usaidizi kutoka wafadhili sababu nimekuwa niking'ang'ana zaidi lakini sijafanikiwa bado. Lakini kwa natarajia angalau mwaka huu usiishe kabla sijarudi shuleni.
Kijana huyu anayeishi katika chumba hiki kidogo mtaani Langas, Eldoret, anasema matatizo katika maisha yake yamemfunza mengi, hasa namna ya kujitegemea.
Tabu kama kulala njaa, yani kitu kama siku mbili. Una karo umefukuzwa, alafu unakuja nyumbani haiko kabisa, unaona. Sasa unafikiria tu unasema kama ni kazi nitapata kazi yote ile nitaifanya kwa bidii yani.
Masiga anasema hajui msamiati kukata tamaa. Anasema kuwa nyota yake ya kufanikiwa maishani iliyokuwa imeanza kuzima hatimaye polepole inaonyesha dalili za kutoa mwangaza zaidi utakaompa mwelekeo mzuri.
Patrick Injendi, Citizen Nipashe, Wikendi.